Chama chetu kina uhai na chama chetu kinaonyesha uwezo na nguvu za kuongoza taifa hili. Amesema Mama Katekamba hapa, wanachama wote wana mwamko na msisimko mkubwa wa kukijenga chama chao. Unawaona katika nyimbo wanazoimba, unabainisha uwezo wao na utayari wao katika mavazi, katika risala na katika kazi za kujenga chama kote lilikopita. Mimi kama mtendaji niliyepewa dhamana ya kusimamia utendaji wa chama chetu kitaifa, napata faraja, napata nguvu, napata moyo. Ndugu zangu, kazi ya kujenga taasisi ya kisiasa na hasa taasisi yenye historia kubwa kama CCM na kulinda hazina ya historia ya ukombozi wa bara letu na nchi yetu si kazi ndogo. Mimi ni mgeni katika uongozi wa kisiasa kwa nafasi hii. Cheo kikubwa nilichokishika ni cha kuwa katibu mwenezi wa kata ya Katerero mwaka 97. Wenezi wenzangu mpo? Wenezi oye! Baada ya hapo nikaanza safari ya kitaaluma nikiwa mwanafunzi katika chuo ambacho kimeasisiwa katika jengo la TANU, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, katika chuo ambacho muasisi wa CCM na TANU Mwalimu Nyerere ndiye aliyekuwa mkuu wa chuo wa kwanza wa chuo hicho mpaka mwaka jana mwezi wa 5 nilikuwa ni mhadhiri katika chuo hicho. Kwa hiyo na mwaka mmoja katika nafasi nzito na kubwa ya uongozi. Utasema hivyo pia kwa mwenyekiti wetu, lakini yeye ananizidi kwa sababu amekuwa mbunge kwa muda mrefu wa kuchaguliwa, amekuwa naibu waziri na waziri, na kwa hiyo anazijua siasa ndani ya CCM na ndani ya umma. Mimi siasa za kiutendaji na usimamizi wa chama kikubwa kama hiki nina umri wa mwaka mmoja. Kwa hiyo ninapopata nguvu za namna hii na mwamko wa namna hii, napata nguvu kubwa. Nilikejeliwa sana, nikaitwa majina ambayo kwa kweli ni ya uonevu, kwa sababu sikuyastahili na yalikuwa hayafanani na historia ya utaifa wangu na utanzania wangu. Kisa cheo. Sasa nguvu hii mnayonionyesha, hao walionikebehi watapata tabu sana. Kuna wakati uvumilivu ulikuwa ukinishinda. Yuko mchora kibonzi mmoja amenichora mara mbili kwa gazeti lile lile la Kipeperushi, mnalijua. Picha ya kwanza nimekalia jiko la mkaa, sio la gesi, sio la gesi. Na ule mkaa sijui ni mkaa wa mawe, unatokota kweli kweli, alafu nimeweka pale nimekaa.
Wala sijakalia kigoda, jiko la moto naungua. Huyo huyo tena akachora kibonzo kingine. Nina manati, badala ya kulenga shabaha ninakotakiwa kulenga, nimegeuza jiwe linataka kupiga mdomo. Maana yake nina kidomodomo. Picha ya tatu, manati sasa badala ya kupiga mdomo imejeruhi kabisa jicho la kulia lina chongo. Wakati mwingine nampigia mwenyekiti, hii kazi ulionipa vipi? Mwanangu mkubwa akasema kama ningekuwa na hiari ya kuamua kazi gani na kufaa, ningekwambia baba, achana na kazi hiyo. Mtu aliyenifariji kwa sababu ya uzoefu wake, maana anajua misukosuko ya uongozi, ni Dr. John Pombe Magufuli. Sasa nimeshakomaa. Kama wameshindwa kunikatisha tamaa kwa mwaka mmoja, imekula kwao. Nimemsikia hapa Makonda naye amekomaa hivyo hivyo. Kazi ya uongozi nimeshasema ni kazi nzito, ina mitihani mingi, lakini ni kazi muhimu sana. Unataka kufanya kazi gani kama sio kuwaongoza wananchi wenzako? Kwa hiyo sijutii uteuzi huo nilioupata, sijachoka, lakini msingi mkubwa wa nguvu zangu ni nguvu zenu nyinyi wanachama wenzangu. Sijawahi kusema kwa hisia nzito kama hivi. Wakati mwingine huwa najikaza kaza hivi. Wengine wanasema Bashiru mkali, wakati mwingine ukali unaisha kabisa. Unakaa, unalala, usingizi unapotea. Lakini ukitoka unaona mambo yanafanyika. Watoto wa maskini wanaenda darasani. Sera za CCM inakupa moyo. Na maskini akisoma kama mimi maskini nilivyosoma, ana uhakika wa kumudu maisha yake. Ukianza kukata tamaa ukaenda ukakuta akina mama wamepata maji, unapata faraja. Ukizunguka unakagua vituo vya afya katika maeneo ambayo hawakudhani kama vituo hivyo vingejengwa, unapata faraja. Kwa hiyo kazi ya uongozi pamoja na ugumu wake, yakipatikana mafanikio, kiongozi anapata faraja. Kwa hiyo viongozi wenzangu, ni muhimu sana kuendelea kushikamana, kwa sababu wana CCM wengi ni wanyonge, na nguvu ya mnyonge ni umoja wake, ni umoja wake. Kwa hiyo mwenyekiti, nikushukuru sana kwa kuniandalia ziara hii iliyofanikiwa sana. Nawapongeza vijana wa CCM kwa ukakamavu wenu na jeuri ya kizazi cha vijana walioleta uhuru wa kisiasa kimeshaondoka. Akina Nkrumah hawapo tena, akina Lumumba hawapo tena, akina Cabral wameshaondoka, akina Lumumba, Nyerere, Abeid Karume, Bibi Titi, Sofia Kawawa wameshaondoka, Kawawa na Sokoine wameshaondoka. Kizazi hicho kilitimiza wajibu wake wa kutuondoa kwenye utumwa na kuturejeshea heshima.
Na kukomboa mataifa yetu. Kizazi chenu bado mna deni kubwa. Viva vijana, viva! Viva! Aluta! Iliyopiga mapema inapendeza zaidi. Mchezo usiuchezee wewe. Kabisa. Yaani kwa hiyo mkiona tunawasema, tunawatuma, tunawakosoa, msikasirike. Nimemsema sana Makonda, sana, nadhani kuliko mtu yoyote katika nchi hii. Lakini nimemsema kwa sababu ana potential, ana uwezo uliojificha mkubwa. Lakini zaidi namsema kwa niaba ya vijana wenzake ambao wana deni la kukomboa bara letu kiuchumi, wana deni la kuunganisha bara letu ili nchi za Afrika zifanye biashara wao kwa wao. Waafrika wakiugua wapate huduma katika nchi zao, huduma za afya, wasipelekwe nje. Waafrika wasiuane wao kwa wao. Waafrika wanufaike na ardhi yao, madini yao, gesi yao, petroli yao na jasho lao.